Upo nami Anko Tom Mpanji, mwanasoka wako, nikikuletea yale yanayojiri kuelekea Simba Day pale kwa Mkapa Lupaso, ambapo tunasikia tambo na majigambo, vijembe vinamwelekea nani hatujui, mimi na wewe, lakini nikusii endelea kufuatilia taarifa mbalimbali tunazozirusha kupitia Upashanaji Media. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kuacha komenti zako. Karibu.
Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema hadhi na heshima ya King Ali Kiba sio kuimba kwenye tamasha la Fungulia Mbwa. King anatakiwa kuimba kwenye tamasha lililojaa watu, tena walioingia kwa kiingilio chao. Hapo tunazungumzia Simba Day. Mwisho wa kumnukuu msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiwa ameandika katika akaunti yake ya Twitter na kumtagi Kiba aliyekuwa ameandika Simba lidude likubwa. Akizungumza katika kituo kimoja cha redio cha kitaifa, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema wanaendelea kufanya utaratibu wa kutumia uwanja wa Uhuru kwa ajili ya wapenzi na mashabiki waliokosa tiketi, lakini pia na kutokana na uwanja wa Benjamin William Mkapa kutoweza kumudu kuwajaza mashabiki wote watakaofika, wataandaliwa luninga kubwa. Mfano, wanachama, wapenzi na mashabiki kutoka Kibaha siku hiyo wanakuja na basi zisizopungua 50, hiyo kwa Kibaha tu, amesema CEO Kajula na kuongeza kuwa mgeni rasmi wa Simba Day siku ya Agosti 6, 2023 anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Matumaini yangu umefarijika kupata taarifa hii kuelekea Simba Day, unyama mwingi, mnyama na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini nikushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kuacha komenti zako. Kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mwanasoka wako, beki wa kupanda na kushuka. Asante, bye bye.